Serikali inachunguza madai ya kufujwa kwa zaidi ya shilingi milioni 8 zinazodaiwa kuwa za wakulima wa kahawa katika chama cha ushirika cha Kikai, eneo bunge la Sirisia katika kaunti ya Bungoma, hali inayodaiwa kuwalazimu wakulima kupokea malipo duni. Afisa wa vyama vya ushirika katika eneo bunge la Sirisia, Davis Ng'ang'a, anasema serikali inafuatilia kwa kina ili kubaini namna fedha hizo zilivyotumika, akibainisha kwa hali hiyo imechangia chama hicho cha Kikai kuingia katika madeni makubwa na kusababisha hasara kwa wakulima.
Tumeona kuna kudhibitisha ya 8.9 million vile ilitumika na supervisory committee ya hiyo wakati imeratify hiyo. So tumekwambia wakulima kwamba tunaendelea kufuatilia ile ya 8.1 million ila haijakuwa explained. Number 2, tumehimiza wakulima partners wetu, marketer yoyote ambaye atapewa kandarasi hapa, kama county government lazima tukue na agreement ya kahawa kwamba amefanya, kuna mkataba between hii kampuni na cooperative yetu hapa, so that kahawa ya mkulima isipotee. Mwisho kuambia wakulima wa Kikai kwamba kuna watu waliiba kahawa hapa, walishikwa, tukapeleka kotini, kesi ikashinda. Wale walihusika wa watchman ambao walikuwa hapa walikatishwa 600,000 shillings, na kwa sababu tulikuwa na deni na hiyo kampuni 400 ikakatwa na ile cost zingine ikakuja kama profit.
Aidha, baadhi ya wakulima wameinyoshea kidole cha lawama bodi iliyotimuliwa, wakidai kuwa ndio chanzo cha matatizo yanayoikumba chama hicho, huku wakitaka wahusika wakamatwe na fedha hizo zilizopotea kurejeshwa kwa wakulima.
Pesa ya society ilipotea na ilienda na management yenye ilikuwako, na baadhi yao management bado wako kwa hii management yuko yenye tuko nao. Sasa wakati sisi tumeitwa Bungoma County Assembly, nilienda nikaeleza na nikawaambia resolution mzuri, kama tunataka society yetu ienuke ama malipo ikuwe mzuri, ni kufuatilia wale management wenye walikuwa kwa hiyo board na bado tuko nao saa hizi, walipie hiyo pesa, ndiposa hii society iwe na malipo mazuri kwa mkulima.
Hata hivyo, wakulima hao pia wametaka uchunguzi wa kina kufanywa ili kubaini chanzo cha mauaji ya bawabu wa chama hicho aliyeuawa hivi majuzi.
Wakulima wetu kwa hakika wamekuwa wazuri na wenye nidhamu. Mwaka huu tunatarajia ya kwamba watatuletea zaidi ya kilo 600,000 yenye walileta mwaka jana, na saa hii tunaendelea vizuri, tuko na miradi mbalimbali na tumeona miradi yetu iko inaleta faida. Naomba wakulima wetu wajiandikishe ili nasi pia tupewe seedlings, miche kutoka kwa kampuni ya New KPCU.
Nataka niulize the management na bwana Sub County Cooperative Officer afuatilie maneno ya insecurity kwa hii society, kwa sababu tulikuja tukapoteza mfanyikazi wa hii society na CCTV ziko hapa hazijaonyesha ni akina nani walifanya hiyo kitendo, na ni kwa vile serikali inachukua muda wa polepole na bado kuna wafanyikazi wenye wanafanya kazi hapa ndani, bado tuna wasiwasi na hao, hatujui kama itaisha mzuri ama itaenda namna gani.
Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, jina langu ni Florence Simiyu.